Ya Maziwa kwa kushirikiana na wadau wetu mbalimbali wa maendeleo imefanikiwa kufikia mikoa 11 katika hili zoezi la unywaji wa maziwa mashuleni, na katika mikoa hii imefikia shule 218 na wanafunzi 122,481 wamenufaika na zoezi hili. WHO inatushauri kila mtu anapaswa kunywa angalau glasi moja ya maziwa kila siku ili kuhakikisha afya na lishe zinaimarika. Dhumuni la programu hii ya unywaji wa maziwa mashuleni, kama mdau wa maendeleo aliyopita alivyosema, kwanza ni kusaidia kupunguza hali ya udumavu kwa watoto wetu, kwa sababu tunajua udumavu usipochukuliwa hatua mapema inakuwa ni swala la kudumu katika maisha, kumaanisha kwamba mtoto aliyedumaa kiakili, maana yake maisha yake mpaka atakapokuwa mtu mzima atakuwa na ule ule udumavu. Lakini tukiwahi mapema tukaweza kumsaidia huyu mtoto asidumae, basi tuna uhakika wa kutengeneza taifa lijalo lililo na vijana wenye akili iliyochangamka itakayoweza kupambanua mambo katika nchi na hivyo kuhakikisha taifa letu la kesho lina vijana na wazee ambao wanaweza kuleta maendeleo katika shule hii.
Ningependa tu kuwaambia wanafunzi, ninyi ndio mnatakiwa muwe chachu kwa kuwaambia wazazi wenu kwamba tunahitaji kunywa maziwa shuleni. Na kwa upande wa wazazi, huu ni ujumbe kwenu. Watoto wakija wakisema tunataka kunywa maziwa, wapeni maziwa, kwa sababu maziwa yapo. Sisi tupo, tunaendelea kufuatilia pamoja na bodi kuhakikisha kwamba Tanzania, hasa sehemu ya Geita, watoto na kunywa maziwa mashuleni.
Sisi shirika la Heifer International ni wadau wa maendeleo ambao tumekuwepo hapa nchini toka mwaka 1974. Tumekuwa na jitihada mbalimbali katika uendelezaji wa sekta hii ndogo ya maziwa, kuanzia kwenye eneo la uzalishaji, uboreshaji wa miundombinu mpaka kwenye maeneo ya masoko. Tulifanya sana nyanda za juu kusini, ambapo tunapaita ni masoko yaliyoendelea kwa sasa, na pia hatukusita kuja kanda ya Ziwa ambapo pia tumeendelea na juhudi za kushirikiana na serikali na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba sekta ya maziwa pia huku inakuwa. Na kwa sasa tunafanya kazi pia mkoa wa Geita ambapo tunafanya wilaya mbili, na tulianza na maeneo hayo hayo kuanzia kwenye uzalishaji, lakini pia tunaendelea kuboresha miundombinu mpaka kwenye upande wa masoko. Tulifanya miradi ya unywaji wa maziwa mashuleni kwa mikoa ya nyanda za juu kusini, ambapo tuliweza kuwafikia watoto zaidi ya 16,000 na tuliona matokeo makubwa sana hasa katika elimu. Tuliona kabisa wanaendelea kuboresha ufaulu, lakini pia hata lishe za watoto ziliweza kuboreka. Kwa hiyo tunaendelea kutoa rai kuweza kuona mkoa wa Geita, Tanzania nzima, miradi kama hii tunaendelea kushirikiana, tushikamane kwa pamoja ili tuweze kuleta mapinduzi.
Hoja ya kwanza, nini tunafanya kwa pamoja ili zoezi la unywaji wa maziwa liwe endelevu ndani ya familia moja moja, ndani ya taasisi zetu za kutoa huduma ya elimu na kama jamii kwa ujumla. Naomba nitumie fursa hii kuwahamasisha. Moja, wazazi na walezi tujenge utamaduni wa kuhakikisha maziwa yanapatikana kwenye familia zetu. Nitoe rai kwa taasisi zetu hizi chini ya uratibu na usimamizi wa maafisa elimu. Kama ambavyo tumekuwa na programu maalum ya lishe kwenye shule zetu, swala la upatikanaji wa maziwa nalo iwe ni sehemu ya programu maalum ya lishe katika taasisi zetu, na ikiwezekana twendeni tukaanze kushirikiana na wadau wetu wa maendeleo. Kama taasisi zote za kutolea huduma ya elimu Zitakuja na programu maalum ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa kwa kushirikiana na wadau wetu wa ndani na wadau wa nje. Tafsiri yake tutakuwa tumefanya zoezi la upatikanaji wa maziwa shuleni kuwa endelevu. Tunapofanya maadhimisho haya, lazima kila mdau atafakari namna gani ambavyo mazoezi haya ya unywaji wa maziwa shuleni yatakuwa endelevu, na uendelevu wake unatokana na uhakika wa upatikanaji wa maziwa. Uhakika wa upatikanaji wa maziwa unaweza ukaanza na kuwa na programu maalum ya kufuga ng'ombe wa maziwa katika maeneo.